Jina naitwa Ayubu Batuli Mtemela, mkazi wa mtaa wa Kobanajela. Changamoto tunayo hapa ni mafuriko. Maji yametuingilia sehemu za biashara, wengine majumbani. Pia yameleta maafa, ni baadhi ya watu wamefariki. Ndio changamoto kubwa ndio hiyo. Kwa saizi barabara kweli ni changamoto kama hivi naona hivi kupita inakuwa changamoto. Sasa usafiri hauwezi kupandisha barabara kama hii. Ukapandisha na usafiri kwa mfano gari hivi, kama barabara zimebomoka hivi, ndio changamoto kubwa iliyopo. Wito kwa serikali labda ingetusaidia kujenga barabara hivi au makalavati kwa ajili ya kupitisha maji ili yani hii adha isiwakumbe tena kwa msimu ujao.
Pango Mohamed, naishi Kionda maduka 10. Changamoto za humu kama unavyoziona, barabara hizi maji yakija yanapita juu hadi kwenye manyumba ya watu, watu wanashindwa kwenda shule, watoto kupita haiwezekani, wakubwa kupita haiwezekani, nyumba zinaingiliwa na maji. Kipindi cha kutengeneza mifereji inayotengenezwa midogo na maji yanapita huko kwenye barabara, hayapiti kwenye mifereji, vitu kama hivyo. TARURA anapokuja kutengeneza watizame kipindi hichi, kinachotakiwa barabara hizi ni mifereji, sio lami. Mifereji inayotengenezwa ni midogo, ndio tatizo kubwa. Kama patengenezwa mifereji barabara hii hapa, uwezi ukakuta matatizo haya. Tatizo kubwa barabara hizi ni mifereji, maji yaelekezwe wapi? Lakini hapa kwa panatengenezwa mifereji haya yasingetokea. Huwa panawekwa vifusi, vikija maji yanaondoka kwa sababu mifereji hakuna. Kama wananchi wake tuko huku na ni wapiga kura wake, watujali kwa hilo. Tatizo ni mifereji tu. Kama pangetengenezwa mifereji maeneo haya, maji yasingekuwa yanatusumbua sisi wengine. Mpaka hivi unavyotuona hakuna pa kulala, tuko tu tunafunga milango, vitu vyote vimeondoka na maji, na pa kwenda hatujui hatima yetu ni nini mpaka sasa hivi. Rudi imehamishwa kwa sababu ya maji haya, watoto wamehamia Tushikamane, imeenda kujengwa shule ya muda ya mabati. Yote kutokana na barabara hizi zimeondoka na maji, na maji yanapita shuleni. Na kama angekuwa ametengeneza mfereji mkubwa kuanzia Azimio Kona utokee Mbuyuni uende chini, haya yote yasingetokea. Na maji mengine yanatoka Mkundi yanashuka huku kunjia ya maduka 10. Na kama ingekuwa maji yametengenezewa njia yamegawanywa, haya yote yasingetokea. Na vitu hivi vinaonekana kipindi cha utengenezaji, usimamizi hakuna. Usimamizi hakuna, yani hapaeleweki inakuwaje. Karavati linawekwa huku, maji yanapita huku.
Naitwa Idaya ya Haya. Ndoto zetu ni kama hivi mnavyoona, barabara mbovu. Yaani kikubwa hapa ni kutuwekea mitaro ya hii maji taka ya nani yao yanakusanya maji haya. Maji yanasambaa tu barabarani. Hatuna usafiri huko. Sasa hivi hauingii usafiri wa aina yoyote. Bodaboda wanajitahidi tu kutupitisha huko. Lakini sio salama. Tuna kama umri wetu sisi tunaogopa hata kupanda hivyo vyombo hivyo. Kwa sababu saa yote unaweza kutumbukizwa huko kwenye dimbwi la maji. Ni nyingi. Yaani katika huu mtaa wetu huu wa Kionda huu hasa ni nyingi sana. Yaani kipindi kama hiki tunasema mvua ndo zimechangia, lakini sio mvua, kwa sababu miundombinu yenyewe ni mibovu. Endapo miundombinu ikiwa mizuri, maji yanafuata vile vile kwenye miundombinu yake. Kwa mfano sisi hapa wengi wamejenga kwenye vyanzo vya maji. Vile vyanzo vya maji vikitengenezewa vizuri miundombinu, yani mifereji ya maji, maji yanakuwa yanafuata mkondo wa nani wa mifereji.
Kwa majina naitwa Haruni, mimi ni dereva bodaboda na paki Mazimbu Road. Kwa wakati huu ni changamoto sana, ni changamoto sana kwa sababu barabara zimeharibika. Tunatumia mzunguko mrefu sana, yani ruti ambayo tunatembea kwa shilingi 1000 inakuwa ni ndefu kiasi kwamba ni hasara tu. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri serikali iangalie namna ya kufanya. Kuna barabara zingine za mtaani ambazo zinaweza zikapitika kwa urahisi, lakini zimekuwa ni mbovu na ni adha kubwa. Kwa kweli mafuriko yameleta janga ambalo ni hatari sana kwa wakati wetu.
Jina langu Asha Omari Komba. Maji yanatokea huku Kilolo, Azimio, yanakuja huku kwetu. Yanaharibu, yani mpaka hata kupita hii njia hii maji yakipiga mvua upiti wewe baba. Amkanyagi hayo maji yanafika mpaka huku juu. Hata hii nyumba unayoona iko juu, maji yanafika mpaka juu. Kwa hiyo tunateseka. Baya. Kama hivi unavyoona babangu. Yaani mvua zikinyesha, inanyesha huko, huku watu hawapiti. Maji yanatoka huko. Yaani huku mvua hainyeshi, inanyesha huko juu. Maji huku sisi huku watu hawapiti. Yaani huku kote maji unavyoona korongo lote limeisha kwa maji. Watu wanakufa na maji.
Sisi yani ndio kama hivyo, maanake watu wanasema watatutengenezea, wanakuja wanachimba mitaro, matokeo yake hamna chochote. Mitaro hiyo wanatengeneza siku mbili, unaona hapa huyu sehemu zote zilichimba mitaro, kuna hamna hata mitaro haionekani.
Ambacho tumekiunda kwa ajili ya kufanya sanifu mkoa mzima. Kimeanzia wilaya ya Ulanga, kikaenda Malinyi, kimekamilisha, kikaenda Kilombero, kikaenda Kilosa. Sasa hivi tutakuja manispaa, tutakwenda Morogoro vijijini, tutakwenda Mvomero, lakini kwa hapa na Gairo, lakini kwa hapa manispaa baada ya kupata hizi athari za mvua zilizonyesha, tayari tumeshafanya tathmini ya sanifu mbalimbali hususan katika maeneo ya Lukobe na Kilimanjaro. Maeneo haya ndo haya yaliyoathirika ambayo yanaunga tena na kule chuo kikuu cha SUA. Kwa hiyo tumeangalia tunahitaji ujenzi wa mitaro mikubwa ya kutiririsha maji na tunahitaji karibu bilioni 16 tumeshaziangalia. Kwa namna nyingine tunahitaji tena kuhamisha watu, kwa sababu baada ya maendelezo mbalimbali ya mradi wa SGR maji yameweza kukusanywa katika maeneo mbalimbali, na maji ya baada ya kukusanywa, kwa sababu mwanzoni yalikuwa yanatawanyika, sasa hivi yamekusanywa, yameweza kuleta athari ya mafuriko makubwa. Na bahati mbaya maeneo mengi yameendelezwa, lakini baada hayajapimwa. Kwa hiyo kimsingi tuko kwenye tumeisha fikia lengo la tathmini hiyo, na kwa sasa baadaye tuta draw attention ya mkoa mzima. Tulikuwa tunaongelea hapa kwa manispaa, lakini tukiangalia mkoa mzima tunahitaji uwekezaji mkubwa ambao utakuwa na mipango mbalimbali, mipango ya muda wa kati na mipango ya muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mkoa mzima wa Morogoro unaweza kuwa na miundombinu ya kutosha katika kukuza uchumi. Kwa hiyo maeneo ambayo tumeainisha kimsingi ni maeneo yanayounganisha makazi ya watu, maeneo yanayounganisha viwanda, maeneo yanayounganisha shughuli za kilimo. Shughuli za kilimo, nafikiri mnajua mkoa wa Morogoro ni wa kimkakati kilimo. Nafikiri ni mkoa karibu wa kwanza kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwa hiyo hayo yote tunatakiwa tuyaunganishe, lakini kama nilivyosema tangia awali, kwa vile tuna mvua za kutosha, tunahitaji kujenga mifereji mikubwa ya kutiririsha maji. Na mnavyojua maji kwetu sisi kwa wananchi ni baraka, lakini kwa ujenzi wa barabara tunayasema kuwa adui mkubwa wa maji ni barabara. Wa kwanza, wa pili ndio hivyo, adui mkubwa wa barabara ni maji. Adui wa namba moja ni maji, namba mbili ni maji, namba tatu ni maji. Kwa hiyo tunataka tuyadhibiti kuhakikisha kuwa yaharibu miundombinu yetu. Ndio maana tumeweka hata bajeti kubwa kwa ajili ya barabara katika mipango yetu ya muda wa muda mfupi, muda mrefu, muda wa kati na muda mrefu. Kwa hiyo kimsingi tuko kwenye nia hiyo. Lakini lengo kubwa ambalo labda tuliseme ni kwamba tutashirikiana na wadau wetu mbalimbali, kwa sababu tunajua mradi wa SGR umekamilika, lakini bado unaendelea. Tunakuwa na kufanya tathmini ya maeneo ambayo yameathirika baada ya mradi, na mojawapo ni maeneo yetu. Tunajua mradi ni mrefu, unapita maeneo mbalimbali, lakini kwa Morogoro nasi tunayo maeneo mbalimbali ambayo yameathirika. Tunayo hapa Morogoro mjini, tuna Kilosa. Kwa hiyo yote maeneo haya tutashirikiana na hao wadau wenzetu wa SGR ili kuangalia, kufanya tathmini na kuweza tukapata intervention. Nimesema pale mwanzo kuwa eneo la Lukobe tumeshalifanyia intervention na tumeshalifanyia tathmini kuangalia ni kiasi gani cha fedha kinahitajika na ni watu gani wahamishwe kwenye maeneo ya husika nayo. Tunakamilisha ripoti, tunapeleka serikalini kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wananchi wetu wanafaidi huduma hizi, lakini wanaishi katika maisha.